Kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya Abdullah ibn Amr radiyallahu ta'ala anhuma, Mtume sallallahu alayhi wasallam yaqul: inna Allaha la yaqbidu al-ilma intiza'an yantazi'uhu, hakika Allah tabaraka wa taala haichukui elimu, hainyofoi elimu kunyofoa anakokunyofoa min alibad, kutoka kwa waja, walakin yaqbidu alilma biqabdi alulama, lakini Allah anaichukua ilmu kwa kuwaua alulama, wanawazuoni wasomi, arrasikhun katika ilmu, waliozama na kukita katika ilmu. Allah tabaraka wa taala anawachukua. Kunyanyuliwa ilmu si maana kwamba kutaamka watu wote waliokuwa wasomi hawana tena elimu, hukumbuki chochote, hukumbuki tafsiri ya suratul Fatiha, hukumbuki tafsiri ya hadithi innamal a'malu binniyat. Allah tabaraka wa taala anaichukua ilmu kwa kuwaua alulama wanawazuoni, hatta idha lam yubqi alima. Mtume sallam anasema ikifikia Allah hakubakisha alim. Kimfano katika mustawa wetu wa Pangani, nani alim? Hatumuoni alim, sisi ni wanafunzi tu wadogo kabisa, hatumuoni alim katika mujtamaa. Ittakhadha an-nasu ru'usan juhala. Mtume sallam anasema watu watawafanya viongozi wao, vichwa vyao vya kuwaongoza wa mbele wao watakuwa ni watu wajinga. Fasuilu, wataulizwa. Faaftau bighairi ilmin, watatoa fatawa. Wakati mwingine wala hawaulizwi, aweza simama tu akawasha spika akayazungumza mambo hayamo kabisa katika dini. Faaftau bighairi ilmin fadallu wa adallu, wao kwa kufanya hivyo wakapotea na wakapoteza watu wengi.